Kwa majina naitwa Magere Bernard, ni afisa udahili Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph, chuo ambacho kinatoa programu za uhandisi kwa maana ya engineering, lakini pia tunatoa programu za sayansi ya ualimu na kozi za sayansi ya tiba ya binadamu. Chuo chetu sisi kinapatikana Dar es Salaam, Mbezi Luguruni, ndio chuo chetu kipo pale. Na kwa kozi ambazo tunazitoa, tunatoa kozi zetu kwa level ya diploma na degree. Kwa kozi za level za diploma tulizonazo, tuna kozi za uhandisi, lakini pia tuna kozi za afya. Katika kozi za uhandisi, kozi tulizonazo, tuna kozi ya civil engineering, mechanical engineering, computer science and engineering, electrical and electronics engineering, electronics and communication engineering, lakini pia tuna kozi ya information technology, mechatronics pamoja na industrial engineering. Hizi kozi zote ambazo nimezitaja ni kozi 8. Mwanafunzi ambaye anaweza kujiunga kusoma kozi zetu ni mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 mwenye ufaulu wa masomo ya sayansi ikiwemo physics, chemistry pamoja na mathematics. Kwa hiyo akiwa amefaulu kwa kiwango cha alama D anaweza akasoma diploma hizo kozi za engineering. Lakini pia tuna kozi za afya ambayo tuna kozi ya clinical medicine, tuna kozi ya nursing and midwifery, lakini pia tuna kozi ya physiotherapy. Hizi kozi tatu ambazo nimezitaja, mwanafunzi ambaye anaweza kujiunga kwetu ni awe na ufaulu wa masomo 4 ya sayansi ikiwemo D ya physics, D ya biology na D ya kemia. Pamoja na hizo kozi za afya tuna kozi ya pharmacy, pharmaceutical science. Hii kozi yenyewe mwanafunzi ambaye anaweza kujiunga kwetu ni mwanafunzi aliyefaulu masomo ya sayansi ikiwemo D ya biology na D ya kemia. Kwa hiyo mwanafunzi mwenye ufaulu huo anaweza akasoma hizo kozi zetu kwa ngazi ya diploma. Lakini pia chuo chetu tuna kozi zenye program ya degree, ambapo kwenye hizi program za degree tulizonazo tuna kozi za uhandisi ikiwa ni pamoja na civil engineering, mechanical engineering, computer science and engineering, electrical and electronics engineering, tuna kozi ya information system and network engineering. Hizi kozi zote sita ambazo nimezitaja, mwanafunzi ambaye anaweza kujiunga kwetu ni aliyemaliza kidato cha sita mwenye ufaulu wa masomo ya physics na mathematics kwa kiwango cha D angalau. Kwa masomo hayo mwanafunzi anaweza kujiunga kwetu, lakini pia wanafunzi wengine ambao wanaweza kujiunga na masomo ya degree ni wanafunzi ambao wamesoma diploma na wakakidhi vigezo vya diploma. Kwa mwanafunzi anayetokea diploma atasoma kozi husika endapo atakuwa na GPA ya 3.0 katika kozi hizo. Mbali na kozi za uhandisi, tuna kozi za afya ambayo ni Doctor of Medicine. Kozi ya udaktari, mwanafunzi anatakiwa awe amemaliza kidato cha sita na ana ufaulu wa alama D angalau katika physics, biology na kemia. Kwa hiyo kwa kozi hizo mwanafunzi anaweza akiwa na ufaulu huo anaweza akasoma kozi zetu zote za afya na za engineering. Lakini pia tuna Bachelor of Science with Education. Hizi ni kozi za sayansi ya ualimu ambapo mwanafunzi atasoma masomo mawili aliyofaulu kidato cha sita au aliyotoka nayo kwenye level ya diploma. Masomo ambayo anaweza kaja akameji chuoni kwetu ni physics na mathematics, physics na computer science, lakini pia anaweza akasoma mathematics na computer science, chemistry na biology pamoja na chemistry na mathematics. Kwa masomo hayo mwanafunzi anatakiwa awe angalau na ufaulu wa D aliyetoka form 6 ili kuweza kukidhi vigezo vya kusoma. Lakini pia mwanafunzi anaweza akawa amesoma diploma ya ualimu wa sayansi. Akiwa amesoma diploma ya ualimu wa sayansi na amekidhi vigezo vya diploma, akiwa na diploma GPA ya 3.0 anakidhi kusoma degree ya masomo ya ualimu wa sayansi. Mbali na hiyo, chuoni kwetu sisi tuna idara kwa ajili ya kukuza innovation za wanafunzi kwa maana ya kufanya incubation. Kozi zetu nyingi ambazo nimezisoma hapo mnaweza mkaona kwamba ni kozi za uhandisi. Kwa kwenye kozi za uhandisi, wanafunzi mwaka wa mwisho wa masomo yao wanakuwa wanafanya project. Kwa zile project ambazo zinakidhi malengo ya chuo na malengo ya kitaifa, mwanafunzi husika anapewa nafasi ya kubaki chuoni kwa ajili ya kuendeleza project yake alionayo, idea yake alionayo inakuzwa pale. Kwa hiyo mwanafunzi husika atapewa udhamini na chuo, lakini pia tuna watu wengine ambao wanatoa udhamini kwa wanafunzi wetu ambao ni COSTECH, ni taasisi ya serikali ambayo lengo lake kubwa ni kuona wanafunzi wanaosoma uhandisi, kozi za uhandisi na za sayansi wanaweza kupewa ufadhili. Kwa hiyo mpaka sasa tuna wanafunzi 11 ambao wako chini ya ufadhili wa COSTECH na ufadhili wa chuo, ambapo tunajaribu kuangalia hizi kazi zao isiwe tu ni project chuoni kwetu, lakini pia ziweze kuwa ni kazi mradi ambazo zinaweza zikawa kwa ajili ya production, ziingie kwenye soko na hatimaye waweze kuwa na kampuni kwa ajili ya kuajiri watu tofauti tofauti katika project zao ambazo wanazifanya. Kwa ujumla hizo ni kazi ambazo St. Joseph inazitoa. Na kujiunga chuoni kwetu, mwanafunzi anayetaka kujiunga anaweza akatembelea tovuti yetu. Kwa kozi ambazo tunazitoa, tumesema kwamba wanafunzi wanaweza wakafanya project na zile project zinabaki chuoni. Na hizi project ambazo zinapata ufadhili wa chuo mpaka sasa hivi tumesema tuna project 11. Katika hizo project tuna project kubwa ambayo ni ya kudevelop satellite ambayo iko chini ya ufadhili wa chuo, lakini pia tuna project kwa ajili ya afya wanaita intramedicine, ambayo hii wanafunzi walioko pale pia wanapewa ufadhili na COSTECH. Lakini pia tuna project ambayo inakuwa developed sasa hivi ya kubangua korosho. Hii ni ya mechanical, inabangua korosho. Kwa hizo ni baadhi ya project tu chache ambazo zinapata ufadhili wa chuo pamoja na COSTECH pale chuoni kwetu. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kujiunga kwetu kwa vigezo ambavyo nimevisema. Tunapokea wanafunzi ambaye anaweza atatembelea tovuti ya chuoni kwetu. Tovuti yetu ni www.sjiuit.ac.tz. Akitembelea tovuti atakutana na taarifa nyingi za chuo kwa maana ya programu ambazo tunaziofa, ada ambayo mwanafunzi anatakiwa kulipa, lakini pia ataona project ambazo wanafunzi wanazifanya pale chuoni kwetu. Tunawakaribisha sana Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph. Chuo kinapatikana Dar es Salaam, Mbezi Luguluni. Tunawakaribisha pia kuja kututembelea. Asanteni sana na karibu St. Joseph.